Na hii itakuwa playlist ya mwanzo kabisa ya historia za nyimbo za msanii Harmonize. Nadhani unamfahamu Harmonize kama ni msanii ambaye amekuwa akitoa vigongo vingi ambavyo vinaelimisha katika jamii na katika maisha ya wasanii ambao wako underground na nia na ndoto zao iko siku watoboe na kuwa wasanii wakubwa. Kuna nyimbo nyingi ambazo msanii Harmonize ameziachia kama Matatizo na Never Give Up, ambazo ngoma ambazo hadi leo zimekuwa ngoma kubwa sana kwa watu ambao wana chachu ya mafanikio. Lakini ikiwa ufahamu, basi nyimbo za msanii Harmonize zina historia kubwa sana katika upande wa mahusiano. Na leo nimekuletea playlist ya mwanzo kutoka katika channel yako pendwa ya Theone Official ambayo inakupa update mbalimbali kuhusiana na burudani. Basi kama ufahamu, kila mwanamke ambaye ameshawahi kuwa katika mahusiano na msanii Harmonize basi ana wimbo wake special. Nazungumzia kila mwanamke ambaye umeshawahi kusikia au kuona kuwa na mahusiano na Harmonize, basi ujue kwamba mwanamke huyo ana wimbo wake special kwa msanii Harmonize. Na leo nimekuletea ngoma ambazo zinahusu mahusiano ya msanii Harmonize. Ngoma hizo zitajumuisha tokea msanii wa mwanzo kuwa katika mahusiano na mwanamuziki Harmonize. Hapa namzungumzia Jacqueline Wolper. Ngoma ya mwanzo ambayo Harmonize ameitoa wakati ambapo ana mahusiano na Jacqueline Wolper ni ngoma ya Niambie. Ni miaka 4 imepita tokea msanii Harmonize atoe kigongo cha Niambie. Kipindi hicho Harmonize alikuwa ni young sana, huku akiwa na miaka 25, huku Jacqueline Wolper akiwa msanii mkubwa sana anayetingisha ndani na nje ya Tanzania. Kisha niambie ngoma hii ulionaje kipindi ambacho Harmonize anaitoa Niambie. Hebu isikilize kidogo.
Mbaya zaidi sina kazi, nakosa sentano kipande. Bora ni
Ngoma hiyo ilikuwa kubwa sana kipindi hicho ambacho Harmonize anatoka na Jacqueline Wolper. Hiyo ndiyo ngoma ya mwanzo ambayo Harmonize alitoa kipindi ambacho yuko na Jacqueline Wolper. Lakini Harmonize zikatokea figisu akaweza kuachana na mwanamke Jacqueline Wolper, naye akakutana na mwanamke Sara, mwanamke ambaye aliweza kufunga naye ndoa, naye Harmonize akaweza kumtungia nyimbo ya Niteke. Ni miaka 2 mbeleni baada ya Harmonize kuachana na Jacqueline Wolper. Ngoma Niteke, ngoma ambayo ilikuwa kubwa sana ndani na nje ya Tanzania. Hebu nikupe sikio uisikilize.
Oh, nakomana zako kachiri.
Makali. Leo nimekuletea ngoma zote ambazo zinahusu maisha ya mwanamuziki Harmonize na mahusiano yake. Kisha Harmonize baada ya kuachana na Sara katika penzi ambalo lilidumu kwa miaka 2, ndipo Harmonize akaanguka katika penzi la mdada Kajala. Tunasema kwamba penzi hili lilikuwa kubwa sana kiasi ya kwamba kila sehemu lilikuwa likizungumziwa. Ndipo Harmonize akaachia kigongo chengine cha ngoma ya Mtaje.
Ana kasura cha upole, miaka nenda rudi azeeki.
Mtaje ni ngoma ambayo moja kwa moja Harmonize aliweza kumwimbia Kajala, ngoma ambayo ilikuwa kubwa sana kiasi ya kwamba Kajala alipata jina kubwa sana kupitia msanii Harmonize. Ndipo Harmonize akaachana na Kajala akakutana na mrembo mwingine Brianna. Sasa macho yote yako kwa mrembo Brianna. Kila mtu anafahamu kwamba Harmonize atamwimbia nyimbo huyu mwanamke mpya Brianna, huku juzi kati Harmonize akiachia kionjo tu kinachosema ndio maana hujui kama, ni ngoma ambayo ameitohoa katika ngoma ya msanii MB Dogo. Kati ya ngoma ambazo nimekuwekea Ni ngoma ipi ambayo iliua na ilikuwa poa sana? Basi na kuomba udrop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe.